Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, tumekutana tena katika darasa letu la tiba hapa na katika chaneli yetu hii ya Bahari ya Tiba na Dua. Wale ambao bado hamja subscribe channel hii, basi mnatakiwa msubscribe ili muweze kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na tiba zetu na namna ya kufanya mambo mbali ya kitiba. Sasa leo tunawaleteni mlipu wa mahaba, mlipu wa mapenzi, kumlipu au kumlipua mpenzi wako kote alipo, hata kama yuko wapi, ili aweze kuja hali ya kuwa aje kama vile mtu ambaye kashtuliwa ghafla na aje kama umeme. Basi unaweza kutumia njia hii kwa ajili ya kumlipua, na majibu yake ni ya haraka sana. Majibu yake ni ya haraka sana. Kwa hivyo kama mtu kakukimbia, kwa mfano labda umekimbiwa na mke wako au umekimbiwa na mume wako au mchumba wako, na ukagundua kwamba kuna mtu anamdanganya, basi na ikiwa yeye hataki kurudi, unaweza kutumia mlipu huu kwa ajili ya kumlipua ili aje kwa haraka sana. Kwa hiyo kokote kule atapokuwa atawaza kurudi, na akili yake itatamani hata kukopa pesa yote kwa ajili ya kuja, na wakati mwingine anaweza katamani pia aje hata kwa mguu. Kwa hiyo kokote alipokuwa, ukifanya jambo hili ambalo nataka nikueleze hapa, utaona majibu ya haraka sana. Sasa hapa tumetengeneza milipi yetu hapa. Tuna milipi yetu hapa tumetengeneza. Kuna mingine imekamilika, mingine bado haijakamilika. Mingine imekamilika na mingine bado haijakamilika. Sasa kwanza ni kutengeneza milipi. Utachukua karatasi nyeupe kama hii. Karatasi nyeupe zinauzwa madukani shilingi 100. Unaweza kupata karatasi nyeupe nzuri tu. Sasa ushapata karatasi nyeupe, pia upate na chumvi, chumvi mawe. Hii hapo ambayo unaiona hapo ni chumvi mawe, alafu kuna pilipili kama hivyo. Alafu pia kuna pilipili manga zile ndogo unaziona. Pia kuna halititi. Mwingine anaweza kashangaa akasema mbona hii halititi inatumika hapa? Ndio, halititi inaweza kutumika hapa pia kutokana na mazingira yule mtu ambaye unayemvuta. Wakati mwingine unaweza kutumia halititi na majibu ni ya haraka sana. Wakati mwingine pia hata kibitupeli kinaweza kutumika. Kwa hivyo unaweza kutumia halititi katika mlipo huo. Kwa hivyo umeshaona hapo kuna pilipili manga, kuna chumvi mawe, kuna halititi na kuna hii pilipili nyingine ambayo umeiona. Lakini pia kuna vitu vingine vya kuchanganyia. Kuna vitu vingine vya kuchanganyia hapa, ili tuviweke vizuri ili kila mmoja aweze kufaidika kwa kutazama kile ambacho kinachofanyika, asije akasema mtu kwamba hajaelewa. Naam. Tazama vizuri. Kama hujasubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe channel hii ili uweze kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kitiba. Lakini pia hapa tunabuni pia, na hata huku tumeweka kila sehemu tunatia chumvi mawe pamoja na pilipili, pamoja na pilipili manga kama hapa zinaonekana vizuri zaidi pilipili manga. Alafu na kuna natia pia pamoja na buni. Buni ndio hii kahawa. Kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo hapo. Kila sehemu tutaweka kidogo kidogo. Weka kidogo ili uweze kufunga karatasi yako baadaye vizuri. Huu ni mlipu wa haraka sana kwa ajili ya kumvuta mpenzi aje haraka kama umeme. Kimlipua hapa lazima majibu upate. Kokote kule atapokuwa, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na hii inafanyika kwa ajili ya uhalali, usitumie njia hizi kwa ajili ya uharamu. Kama una malengo mazuri tumia, ila kama una malengo mabaya usitumie. Unaweza ukajilipua wewe mwenyewe kashangaa wewe ndio ambaye kila wakati ndio unamtafuta mwenzako. Mwenzako hana habari na wewe.
Sasa hakikisha kwamba kila sehemu unaweka yai, kila sehemu utatia yai, kila sehemu utatia yai. Hakikisha kwamba unaweka yai katika kila karatasi yako, maana ndo mlipo wenyewe huu. Sehemu nyingine si mbaya ukaongeza mawili mawili kwa ajili ya kutia nguvu zaidi, kazi iwe na nguvu zaidi, kazi iwe na nguvu zaidi. Naam, tunahakikisha kwamba kila sehemu tunaweka kila ambacho kinachohitajika. Hakikisha kwamba mayai yanakuwepo katika ile karatasi. Tafuta mayai mengi iwezekanavyo, kwa sababu mayai ndio yanayotumika ya kienyeji. Usije ukatumia mayai ya kizungu, hayaleti majibu. Kutumia mayai ya kizungu upate majibu, maana wale sio kuku, wale sio kuku. Kwa hivyo hapa tukitazama vizuri, nafikiri tumeeneza kila sehemu, angalau kama kuna sehemu nyingine tumekosea, utaona kuna kibiriti kimeingia hapa. Unaruhusiwa kutumia kibiriti kwa ajili ya kuongeza mlipo zaidi, njiti za kibiriti. Hapa tunaweka pia pamoja na ubani. Ubani ni muhimu sana kuwekwa hapo kwa ajili ya kumlipua huyo mtu kwa haraka sana kokote alipokuwa. Ndugu zangu, huu ni mlipo ambao ukiutumia majibu yake utaona kwa haraka sana. Tofauti na milipo mingine, unaweza ukatumia pia majibu ukaona yanachelewa, lakini hapa utaona majibu yake kwa haraka sana. Huu ni mlipo ambao umejaribiwa na umeleta majibu makubwa sana. Kwa hivyo hapa ukishakamilisha sasa, natakiwa ukamilishe vizuri kama hivyo. Umeshakamilisha kila sehemu, umehakikisha kumeingia yai, kumeingia pilipili, kumeingia kila ambacho kinachohitajika kuweza kuingia kimeingia pale. Na pia sasa kuongeza ongeza kidogo chumvi kidogo, na sehemu nyingine zimepungua, si vibaya kuongeza ongeza chumvi kidogo baadhi ya sehemu nyingine, ili jambo lako likae vizuri inavyotakiwa. Pia kama una udi si mbaya ukakatia katia udi. Kwa mfano udi kama huu unaweza ukakatakata kidogo udi ukaweka kidogo kidogo katika kila sehemu kwa ajili ya kutia harufu iliyokuwa nzuri. Sasa hapa tayari mlipo wako utakuwa umeshakamilika. Kinachofuata ni kuufunga tu, ni kufunga karatasi zako vizuri, na baada ya kufunga basi, na kabla ya kufunga itabidi usomee kwanza. Utasomea azima inaitwa azima dahar washia. Dahar washia. Bismillahi sharahian dahamuta ali mutalif maluya najinani khayran sharaziya kadungu sahibu damduqan alrakib alfin tabi thuban. Hiyo utaisoma hiyo mara 72, utasoma mara 72 na utasema haraktu qalba ruhi wa aql fulanat binti fulanat au fulani binti fulani ala mahabbati wa mawaddati, na uchoma moyo wa fulani binti fulani ala mahabbati, kwa ajili ya kunipenda, Wa mawaddati. Utachoma, utachukua afu utaenda kuchoma kwenye moto mkali sana. Unaelewa, unaweza ukachoma usiku mpaka usiku, usiku kwa usiku, nane nane kila siku usiku, au unaweza ukachoma saa 1 jioni kila siku magharibi ukachoma, au unaweza ukaamua ukawa unachoma kila baada ya adhana ya swala ukawa unachoma. Kwa hiyo utaamua kati ya nyakati hizo zote zinakubali na zote zinajibu, na majibu ni ya haraka sana. Huu ni mlipu, tumieni kwa ajili ya kumvuta mtu yoyote kokote alipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.